Fil kaili wal wazni, wafanyabiashara wenye kupunja kidogo kidogo katika vipimo vya ujazo na vipimo vya uzito. Alladhina la yakhafuna al-akhira, hawa tamaa yao iko kwenye mapato ya dunia tu, hawaogopi adhabu ya akhira. Wala yuhisuna hisaban wala yahsabuna hisaba, wala ile akhira hawaitii katika uzito. Lilwaqfati rahiba, kwa kile kisimamo cha kutisha, baina yaday ahkamil hakimin. Leo mtu anajisikia yuko huru duniani na anaweza kufanya lile analotamani na likawa, lakini anasahau kuna siku atakuja kusimama mbele ya hakimu wa mahakimu wote, aulizwe kuhusu kile alichokifanya huku anachekelea. Wailul lilmutaffifin alladhina idha iktalu ala nnasi yastawfun wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun liyawmin azim yawma yaqumu nnasu lirabbil alamin. Thumma tahaddathat anil ashqiyai lfujari, alafu aya za sura hii zikazungumzia kuhusu watu waovu wenye kufanya makosa. Wasawarat jazaahum yauma alqiyama, na sura hii imetupa taswira ya malipo yao siku ya Kiyama. Nini watu waovu watalipwa siku ya Kiyama? Haithu yusaquna ila aljahim, pale watakapokuwa wanachungwa kuelekezwa kwenye moto wa jahim. Maa zajari wa tahdidi, pamoja na makamio na makemeo, wanachungwa na huku wanapewa maneno magumu. Kalla inna kitaba alfujari lafi sijjin wama adraka ma sijjin kitabun marqum wailun yaumaidhin lilmukadhibin. Thumma aradat, halafu sura ikatuelezea bisafhati lmuttaqina alabrar, upande wa fungu au kundi la watu wacha Mungu wenye kutenda mema. Allah atujalie nasi tuwe ni miongoni mwa hao. Wama lahum min an-naimi al-khalidi daim, na zimetuelezea aya zilizofuata kuhusiana na wachamungu wanaotenda mema na kile watakacholipwa huko katika neema za kudumu. Fi dari al-izzi wal karama, kwenye nyumba yenye utukufu na heshima. Wadhalika fi muqabilati ma a'addahu Allahu lilashqiyai al-ashrar. Tumepewa haya watakayopata wachamungu watenda mema baada ya kuambiwa watakayoyapata wale waovu watenda mabaya. Ala tariqati alqurani, hii ni katika utaratibu wa Qurani, inataja pande zote mbili. Ikitaja wabaya wanafuatia wema, ikianza wema watafuatia wabaya, ikitaja pepo utakuja na moto. Ndio utaratibu wa Qurani ulivyopangika. Fil jam'i baina targhibi wa tarhib, iko hivyo, imejumuisha Qurani pamoja baina ya hamasa na maonyo. Targhib ni kuhamasisha wewe kheri uipende na uazimie kuifanya, na tarhib ni kutahadharishwa wewe na mabaya, uwe na hofu na uyaogope kuyaendea. Innal abrara lafi naimin ala al-araiki yanzurun ta'rifu fi wujuhihim nadrata an-na'im yusqawna min rahiqin makhtumin khitamuhu misk wa fi dhalika falyatanafasi almutanafisun. Wa khutimat suratu lkarima, na mwishowe imemaliziwa sura hii tukufu bimawaqifi ahli shaqai wadhalali. Imemaliziwa sura hii mwisho wake kwa kuelezewa msimamo wa watu waovu na wapotofu, msimamo wao hapa duniani wanavyowaangalia watu wa imani na taa ni kwamba ni kejeli tu na dharau. Innal ladhina ajramu kanu min alladhina amanu yadhhakun wa idha marru bihim yataghamazun wa idha inqalabu ila ahlihim inqalabu fakihin wa idha raawhum qalu inna haulai ladallun wama ursilu alaihim hafidhin.
Ila akhiri surati alkarima, mpaka mwisho wa sura hii tukufu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma sura hii kwa kutanguliza jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Wailul lilmutaffifin, adhabu kali imethibiti kwa wenye kupunja. Sababu ya kushuka aya hizi ni kwamba amesimlia sahaba Abdullah ibn Abbas qala, akasema lamma qadima Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam almadina, Mtume alipotekeleza lile agizo la hijra, alipotoka Maka kwenda Madina, kanu min akhbathi nnasi kailan, watu wa Madina walikuwa ni wabaya sana kwenye vipimo, walikuwa wanakuza mitaji yao, wanaongeza kipato kwa wizi mdogo mdogo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallama alivyofika Madina, kakuta watu wa Madina wana tabia hii, kanu min akhbathi nnasi kailan, walikuwa ni watu wabaya sana katika vipimo. Fa anzala Allahu azza wa jalla, ndo akateremsha Allah sura hii wailul lilmutaffifin fa ahsanu lkaila ba'da dhalik. Watu wa Madina, na kwa sababu walishasilimu, waliposikia aya zimeshuka zinazungumzia tabia yao, wakajirekebisha, wakawa wanapima vizuri kwa uadilifu baada ya kushuka aya hizi. Na ndiyo malengo ya aya, kuja kuwarekebisha watu waache tabia zao. Sasa almutaffifin ni jamu ya neno mutaffifun. Mutaffifun akiwa mmoja, mutaffifun wakiwa wengi. Sasa ni nani mutaffif? Mutaffif huwa alladhi yanqusu fil kaili wal wazni, ni mtu anapofanya biashara zake hupunguza kidogo katika kipimo. Alkail ni kipimo cha ujazo kama kibaba, gunia, pishi, kipolo, pakacha. Kipimo cha ujazo, yani sisi biashara hii tunapimia kipimo hichi cha kutia kitu mle mpaka kikajaa bei fulani. Sasa huyu kile kipimo anacho, lakini bidhaa huwa anapunguza kidogo, hajazi vizuri. Walwazni, na kipimo cha uzito, kilo, ratili, tani na vinginevyo, anacho kipimo, lakini wakati anapopima huwa anapunguza kidogo. Na hii iko pande zote mbili. Atatfifu ni kuongeza, wakati wewe unanunua kwa watu, unapokwenda kununua bidhaa kwa watu, wewe unazidisha kidogo kidogo, unakuwa makini, unapima mwenyewe harakati harakati, lakini unaongeza ongeza kwako kizidi. Lakini ukaja ukapima kuwauzia watu wengine bidhaa, unapunguza kidogo kidogo, ulichoongeza kule na unachopunguza huku kinakuwa kwako, inakuwa umeiba. Ijapokuwa aliyeibiwa hasikitiki, kwa sababu tatfifu sio wizi mkubwa, ni kuiba kidogo kidogo tu. Lakini pia kinaingia na kipimo cha urefu. Kwa mfano, mfanyabiashara anauza kitambaa, jora lake lina mita 100, kanunua kwa muuzaji kwa bei ya kila mita shilingi fulani, hizi mita 100, kwa hiyo utanilipa shilingi fulani, analipa. Lakini anapokuja kuuza yeye kitambaa kile kwa watu wa rejareja, Nataka mita 1, nikatie mita 1.5. Ile mita 1 anatoa sentimita 1 au sentimita 2 au sentimita 1.5. Ile sentimita inayobaki kwa jora nzima, anaweza akaja akabakisha mita nzima baadaye, au mita 2 zimebaki kwa sentimita 1 moja au mbili mbili alizoziiba. Anayepimiwa mita anaiona imenyoka, asikitiki, lakini imepimwa mita, wakati wa kukata anatoa sentimita 2. Mwisho wa habari, kitambaa kilikuwa kimepimwa kiwandani mita 100, yeye anakuja kuuza mita 103, mita 105 au zaidi. Wizi kama huu ndo unaitwa tatfifu, sio ule mkubwa wa kumvunjia mtu duka mwenyewe akajua akahamaki. Unamuibia mtu wala hahamaki wala hajui, au hata kama kajua hamaindi, wanasema watu wa mjini, hicho tu sio tatizo. Hiyo ndo tatfifu. Kwa hiyo wenye kufanya amali hii kwa mujibu wa dini wanafanya kosa, tena kosa lenye gharama, kwa sababu neno wailun maana yake ni halakun wa damarun, kuangamia kukubwa na kuteketea kutawasibu watu watakaoenda kwa Allah na kosa la kupunjapunja kidogo kidogo. Wailul lilmutaffifina, adhabu kali imethibiti, imeandaliwa kwa wapunjaji. Halakun wa adhabun wa damaru. Neno wailun tafsiri yake halakun ni kuhiliki, wa adhabun na kuadhibiwa, wa damarun na kuteketea. Liulaika alfujari, kutathibiti kwa waovu hawa, alladhina yankusuna almikyala walmizana, wale ambao wakati wanapofanya biashara zao wakipima, yankusuna, wanapunguza almikyala walmizana, vipimo vya ujazo na vipimo vya uzito, yani mizana. Thumma bayyana awsafahum, halafu Allah akabainisha wasifu wao. Hawa mutaffifina ndo akina nani? Bayyana awsafahum alqabiha, Allah amebainisha wasifu wao mbaya. Biqaulihi, kwa kauli yake, alladhina, hawa ni watu ambao idha ktalu ala nnasi, wanapokwenda wao kununua bidhaa kwa watu, yastaufun, wanakuwa makini, wanaangalia vizuri vipimo vyao visije vikapunguzwa, wapimiwe sawasawa, ikiwezekana wazidishiwe kidogo. Maana mnunuzi siku zote hupatana, huomba takhfifu, huomba nyongeza. Sasa hawa watu wao wanapokwenda kununua kwa watu, wanapopimiwa zile bidhaa, yastaufuna, wanahitaji alwafa, wapimiwe sawasawa, wasije wakapunjwa. Wao kudhulumiwa hawataki. Idha akhadhu lkaila minan nasi, wanapokwenda kuchukua kipimo cha ujazo, wanapopimiwa wao na watu, akhadhuhu wafiyan kamilan lianfusihim, wanakuwa wako makini, wanachukua kipimo kilichotimia kilichokamilika wanapouziwa wao. Wa idha kaluhum, lakini wanapokuja kupima wao kipimo kile kile cha ujazo, au wazanuhum, au wanapopima wao kipimo cha wizani cha uzito, yukhsiruna, huwa wanapunguza punguza kidogo kidogo. Yeye kataka atimiziwe, hataki hasara, lakini akija kuuza yeye anawapunguzia wateja wake wadogo wadogo. Idha kalu linnasi au wazanu lahum, wanapowapimia watu vipimo vya ujazo au vipimo vya wizani, yunqisuna alkaila walwazna, huwa wanapunguza vipimo vya ujazo na vipimo vya wizani vya uzito. Qala almufassiruna, wanasema wanawachuoni wa tafsiri, nazalat fi rajulin, tumeambiwa ilikuwa ni dasturi, jambo lililozoeleka kwa watu wa Madina, lakini hata na Maka walikuwepo watu wenye tabia hiyo.
Lakini aliyekuwa kashika bendera, katia fora, maarufu wa shughuli hii, anajulikanwa, rajulin, ni mtu mmoja, yurafu bi Abi Juhaina, anafahamika kwa jina la umaarufu Abu Juhaina. Ni mfanya biashara, lakini alikuwa huyu ukiingia kwenye 18 zake lazima akupige kidogo. Kana lahu saani, Abu Juhaina alikuwa ana pishi mbili. Vipimo hivi sasa vimetoweka, watu wa eji ndogo hawavijui vipimo vya pishi, kibaba, fara hawajui, lakini watu wa zamani ndo walikuwa wanatumia vipimo hivi. Abu Juhaina alikuwa ana pishi mbili, yakhudhu bi ahadihima wa yu'ti bil akhar. Anapokwenda yeye kununua bidhaa kwa watu, kwa mfano anaenda kununua mpunga, ngano, anayo pishi yake ya kwenda kununulia, na akija dukani kwake anauza yeye, sasa kuna pishi ya kuuzia. Pishi anayokwenda kununulia, ukubwa upana wa pishi ni ule ule, lakini mwenyewe huigonga kwa chini vile ikafanya shimo, anaigonga pembeni ikafanya fanya vitoto vitoto, nafasi tu iongezeke, kiingie kingi. Kwa hiyo pishi ya kwenda kununulia inachukua mzigo wa kutosha, lakini anayokuja kuuzia anaigonga kwa huku chini ingie ndani na huku kidogo ingie ndani, ifinye nafasi, kitakachoingia kiwe kidogo. Anatafuta faida ya juu kwa juu, ya haraka haraka. Kwenda akanunua huku pishi 50, yeye akaja akauza pishi 60, 70. Mfuko ule ule unatoa pishi tofauti. Sasa hii ndo tatfifu. Abu Juhaina kana lahu saani, alikuwa anazo pishi mbili. Yaakhudhu bi ahadihima, anakwenda kununulia na anapimia pishi nyingine. Wa yuti bil akhar, akaja kuuza yeye anauzia au anapimia pishi nyingine. Wa huwa waidun likulli mutaffifin, lakini haimuhusu mtu mmoja ambaye kwa sababu yake ndo aya zimeshuka. Hili onyo amelitoa Allah kwa kila mtu mwenye dasturi hii. Kila mpunjaji linamhusu, wa kabila lolote, wa mahala popote. Waidun likulli mutaffifin, hili ni kemeo kwa kila mwenye dasturi ya kupunjapunja wakati anapopima. Fil kaili wal wazni, kwenye vipimo hasa vya ujazo na uzito na urefu pia. Ni kupunja tu, unanunua vingine na wewe unauza vingine. Waqad ahlaka Allahu qauma Shuaibin, na tunafahamu katika Qur'ani tumesimuliwa Allah amewaangamiza watu wa Nabii Shuaib libakhsihimul mikyala wal mizana. Wana makosa mengi walikuwa wanafanya, lakini kosa kubwa lililoshika bendera kwa watu wa Shuaibu, watu wa Madiana, ni kupunja kwenye vipimo vya ujazo na vipimo vya uzito. Wa fil hadithi, na imekuja katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam ameonya pia akasema, wala taffafu lkaila, wala watu hawatofanya upunjaji kwenye vipimo, illa muni'un nabata, isipokuwa Allah huwapa ukame, watalima sana wavune kidogo. Na bila shaka wanaofanya upunjaji sio wote, lakini athari ya makosa inayofanywa na baadhi ya watu inaweza ikawasibu hata ambao hawajafanya makosa. Watu wakikithirisha kupunjana kwenye vipimo, Allah huwaondolea baraka kwenye vilimo vyao, watapata ukame, mvua haiji, watalima sana wavune kidogo. Adabu ya wenye kupunja, maana wanapunja wanaopunja, lakini wanaopunjwa hawasemi kitu, wanaoona panafanywa upunjaji hawasemi kitu, alimradi lile jambo limebarikiwa, wanahukumiwa wote ni wakoseaji. Kanu la yatanahauna an munkarin faaluhu labisa ma kanu yafalun. Waliangamizwa wana wa Israeli, sababu ni kwamba walikuwa hawakatazani maovu yanayofanyika.
Wanaojua wapo, lakini hawasemi kitu, wanawaheshimu wenye kufanya hayo makosa au wanawaogopa wenye kufanya hayo makosa. Kwa hiyo anayekosea anaona ile kukosea yake ni kawaida, na husema hata Mungu keshatuhalalishia. Wala tafafu lkaila illa muniu nabata wa ukhidhu bisinina. Hadithi inasema watu hawatopunja katika vipimo ila watazuiwa mazao ya mimea na watapigwa adabu ya kukosa mvua, wawe na vipindi virefu vya ukame. Ala yadhunnu ulaika annahum mabuthuna liyaumin adhim, hawa wenye kufanya amali hii, ala yadhunnu, tuseme ndo hawaamini, hawahakikishi hili, wanaona ni utani. Annahum mabuthun, kwamba wao watafufuliwa baada ya kufa. Leo wako kwenye eneo la kujidai, wako hai, wanatafuta maisha, lakini baada ya maisha haya hawaamini kwamba kuna mengine yanafuata. Ala yadhunnu ulaika, hivi hawana uhakika hawa watu? Dhanna kwenye Qur'ani maana yake sio ile ya kufikiria, ni uhakika. Annahum mabuthuna liyaumin adhim, hawataki kuamini kwamba watafufuliwa kwenye siku moja kubwa. Yani maana yake ala ya'lamu wa yastayqinu ulaika almutaffifun, tuseme ndo hawajui au hawana yakini, hawaamini hawa wenye kupunjapunja, annahum sayubathuna liyaumin asibin, kwamba leo ndiyo wako hai juu ya mgongo wa ardhi, lakini hawaamini kuwa watafufuliwa kwenye siku moja ambayo ni ngumu, shadidil hauli, siku moja ambayo inatisha mno, kathiri lfazai, alafu ina mfadhaiko mkubwa. Leo wanacheka, lakini kuna siku huko mbele inakuja watalia sana. Hivi wakiambiwa hawaamini. Ala yadhunnu ulaika, hivi ndo hawaamini hawa watu, annahum mabuthun, kwamba wao watafufuliwa, liyaumin adhim, kwenye siku moja kubwa ngumu mbaya. Yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, siku ambayo watu wote waliokuja hapa duniani watakuwa wamesharejeshwa na wamesimamishwa mbele ya Mola wa walimwengu, hapotei hata mmoja, no one missing, wote tutakuwepo. Yauma yakifuna, siku ambayo watasimama watu, fil mahshari, kwenye uwanja wa mkusanyiko wa watu wote, hufatan urata, tena wanasimama kwenye uwanja ambao hawakuvaa viatu. Hufatan ni barefooted, hawana viatu. Urata, hawana nguo. Khashiina khadiin, watakuwa wanyenyekevu na dhalili. Lirabbil alamin, mbele ya Mola wa walimwengu wote. Qala fil bahri, kwenye aya hii ameitafsiri shekhe aliyeandika tafsiri ya Al-Bahru Al-Muhit akasema, wa fi hadha al-inkaru wa taajibu, katika hii aya kuna mambo mawili. Kwanza ni kemeo, Allah kazungumza kwa ukali, anakemea hii tabia, hataki. Lakini pia katika aya hii kuna ataajibu, kuna lugha ya kustaajabisha, yani inamtaka mtu mwenye akili astaajabu. We kiumbe dhaifu na kila udhaifu, huu ujasiri wa kufanya jambo linalohatarisha maisha yako, wewe umeutoa wapi? Ndo maana yake. Mbu tu anakukosesha usingizi. Sasa wewe unaweza hasa adhabu siku ambayo waliokosea wataadhibiwa, huogopi? Kwa hiyo inastaajabisha kiumbe mwenye kila aina ya udhaifu anapojifanya jasiri kwa yule ambaye hamuwezi kwa lolote, Mola wake aliyemuumba. Wa wasfu lyaumi bil'izami, na hiyo siku ya Kiyama imeitwa yaumun adhim Kusifiwa siku hiyo kwa ukubwa, kuwa ni siku kubwa. Wa qiyami nnasi lillahi khadi'in, na watu wote watakuwa wamesimama kisimamo kimoja mbele ya Allah wakiwa wanyenyekevu. Hapatokuwa na mjanja siku hiyo wala mbabe siku hiyo. Wa wasfuhu birabbil alamin, halafu pia aya ikasema, ikatupa wasifu huyu ambaye tutasimama mbele yake ndiye Mola mwenye kugovern mambo ya walimwengu wote. Malaika anawajua yeye, wako chini yake, majini, wanadamu na viumbe wengine wote. Wewe una ujasiri gani wa kwenda mbele ya huyu mwenye mamlaka hiyo ukiwa umekosea? Kusifiwa hivi aya hii dalilun ala idhami hadha dhambi wa huwa tatfif. Mfumiko wa hii aya wenyewe unatupa sisi dalili ya kuonyesha kwamba hili kosa kumbe ni kubwa sana, limekemewa kiasi cha kukemewa. Kosa linalojadiliwa hapa ni kupunja kidogo kidogo, kuibaiba sentimita sentimita moja au kuiba gramu tatu tatu au gramu mbili mbili au kuiba katika vipimo vya ujazo sentilita, sentimita cube ndogo ndogo kidogo kidogo unaiba. Allah hapendi, anataka uadilifu. Vile vile ulivyopimiwa na wewe upime vile vile. La tadhlimuna wala tudhlamuna, musikubali kudhulumiwa. Kuweni makini mnapopimiwa nyinyi, mupimiwe sawa sawa, lakini pia msiwe tayari kudhulumu. Wapimieni wengine wanaokuja kununua kwenu sawa sawa. Dhulma hata ndogo itakuwa counted kesho. Wa fil hadithi an Ibni Umara, imekuja katika hadithi amesema Mtume kwenye hadithi aliyoisimulia Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, amesema anna nabiya sallallahu alayhi wasallam qala, hakika ya Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, siku ambayo watu wote watakuwa wamesimama mbele ya Mola wa walimwengu. Hata yaghiba ahaduhum fi rashihi ila ansafi udhunaihi, mpaka mmoja wao atakuwa kazama kwenye jasho lake mpaka kwenye komangu za masikio yake mawili. Wasifu wa siku ya Kiyama umesifiwa kwenye sura tofauti. Kwanza, baada ya watu kutoka makaburini watakimbia sana, hawatroti, wanakimbia. Kaannahum ila nusubin yufidun, kukimbia wanakokimbia kama wameambiwa atakayefika mwanzo atapata zawadi, anakimbilia mfunda. Kwa hiyo sio mbio za kitoto, lakini haijulikani anakimbia nini au anakimbilia nini, ni mbio tu kwa fadhaa ya kule kuamka kwake. Halafu baada ya mbio hizo watu wote watajikuta ardhi ndo hiyo hiyo imekunjuliwa, haina bonde, haina mlima, haina mti, haina majani, na jua litakuwa limeshuka umbali wa maili 1. Sasa hivi liko maili 93 milioni likiwaka, hukanyagi ardhi bila kiatu. Siku hiyo linashusha umbali wa maili 1 kutoka ulipo utosi wa binadamu. Ardhi haina majani, hakuna mabenchi kama tunaambiwa tukae kitako. Inaitwa yaumul qiyama, maana yake kanuni ya hapo ni watu kusimama wima, na si dakika 5 au 3 kama hizi tunazohesabu hapa. Ni kisimamo kirefu, kinakadiriwa kiasi cha muda wa miaka 50,000 kwa hesabu ya hizi miaka yetu tunayopima sasa hivi hapa duniani. Tumesimama sasa. Siku hiyo ya kisimamo tumechanganywa hapo wacha Mungu na watu waovu, wanaume na wanawake. Kuna watakaopata wepesi wa kisimamo hicho kwa sababu ya amali zao, na kuna watakaopata uzito wa kisimamo hicho kwa sababu ya maasi yao. Watatofautiana. Kwa hivyo kusema kwamba mtu anazama kwenye jasho lake ni jasho lake mwenyewe.
Halitomuingia mtu mwingine. Maana mtu kama katiwa kwenye chupa fulani hivi ya saizi yake, kwa hiyo yeye kama ni adhabu anaiona mwenyewe, adhabu yake hawezi kushare na mtu mwingine. Kwa hiyo kuna ambaye jasho lake litakuwa kwenye magoti, mwingine jasho lake liko kiunoni, mwingine jasho lake ndo naambiwa liko huku usawa masikio. Kwa hiyo inabidi aumbilie asilivute kwa puani. Patakuwa na vituko. Wepesi wa huko ni hizi hizi amali tunazofanya duniani. Naambiwa mtu ambaye alikuwa anaswali swala zake za faradhi na za sunna, huwa anapata muda akasimama usiku. Qiyamul laili ni zoezi la kutosha la kumfanya mtu kuja kusimama kisimamo hicho kirefu bila ya kuchoka. Itamsaidia swala yake kaburini, itamsaidia swala yake wakati wa kufufuliwa, itamsaidia swala yake wakati wa kusimama akisubiri hisabu. Kama kuna mtu alikuwa anafunga mwenyewe faradhi na sunna, funga ni ibada ambayo itamsaidia mwenyewe kwenye maisha yake ya barzakhi, kwenye maukifu, kwamba watu watakapolalamika njaa, kiu, huyu aliyekuwa na zoezi la kufunga, funga yake itamsaidia hatosikia njaa kwa kipindi chote hicho. Maana barzakhi pia kaburini hakuna msosi, hatuli muda wote unaolala hapo hakuna kula, na baada ya kutoka hapo bado hakuna huduma ya chakula wala kinywaji. Lakini kwa mtu yule ambaye mlafi hapa kazoea kula tu, katika adhabu ndogo ndogo zitakazompata hapo mauqiful qiyama ni kusikia njaa kali na kiu, na hapana chakula wala kinywaji. Sasa watakuwa watu wamesimama uwanja mmoja, lakini watatofautiana mashaka ya uwanja huo kwa jinsi walivyojiandaa. Ukijiandaa unajinufaisha mwenyewe, ukiacha kujiandaa we mwenyewe ndo utakuja kuona madhara ya kutokujiandaa siku hiyo. Kama unaambiwa tunaenda safari itatuchukua mwezi, chukua pesa za akiba unazo, ukasema mimi sitaki pesa, pesa zangu naweka akiba mpaka nitaporudi. Sasa hiyo safari huko kuna matumizi yanahitajika, hukuchukua chochote, akusaidie nani? Na kila mtu kachukua cha saizi yake na hakuna kusaidiana. Kwa hiyo wanasema Abdullah ibn Umar kamsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, siku watakayosimama watu mbele ya Mola wao mlezi wa walimwengu, hata yaghiba ahaduhum, mpaka atazama mmoja wao, fi rashhihi, kwenye jasho lake, ila ansafi udhunaihi, mpaka kwenye komangu za masikio yake mawili, jasho limefika humu. Thumma dhakara taala, baada ya hapo Allah mtukufu akataja maala alfujari, mafikio ya watu wanaofanya makosa. Fujari ni watendaji makosa, fujur ni yale makosa yenyewe, alfajiru ni mkoseaji. Ametaja Allah kwenye aya zinazofuata mafikio ya wakoseaji, wanaishi duniani muda mwingi wanafanya makosa tu. Wa maala alabrari, pia Allah akataja mafikio ya watu wema wanaojitahidi kuchunga wasikosee na wakajitahidi wasidharau kufanya yale mema. Faqala, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, kalla inna kitaba alfujari la fi sijjin. Kalla, wanasema harfu rad'i wa zajari, hilo neno moja lenye harufu tatu hizo, maana yake harfu rad'i wa zajari. Kama ulikuwa hufahamu kwa taarifa yako, hebu chukua hiyo fahamu, ndo maana yake kalla. Au unafanya makosa sivyo itakiwavyo, ikitumika hiyo kalla, maana yake unagombwa, achana na hilo jambo, alikufai. Kwa hiyo inatumika hivyo harfu rad'i. Kalla ai maana yake liyartada haulai almutaffifun, hebu wazinduke hawa watu wenye kufanya kosa hili la upunjaji. Kama walikuwa hawafahamu uzito wake, wafahamu. Liyartada haulai almutaffifun anil ghaflati anil ba'thi wal jazai, Hawa wenye kufanya kosa la upunjaji kwenye vipimo, hebu wazinduke kwenye usingizi wao na kughafilika kwao, wakasahau siku ya kufufuliwa na kulipwa. Leo hapa ni mahala pa kufanya, fanya unayoyafanya, lakini zingatia hichi ninachofanya leo, kuna siku nitakwenda kulipwa. Sasa je, ninafanya sawa? Na kama ninafanya sawa, nafanya kwa kiwango gani cha ubora, ili amali yangu iwe ya juu, thamani yake iwe kubwa, nilipwe vizuri. Lazima mtu awe hivi vitu anavitia akilini. Kufanya ndiyo unafanya, lakini pia kama ni jema, jitahidi ulifanye kwa kiwango cha juu cha ubora, thamani ya kazi yako iwe kubwa, ili malipo utakayokuja kulipwa ya kufurahishe, ya kunyanyue daraja. Usizembeezembee katika kufanya kheri zako ukavuruga vuruga tu, na wala usidharau dharau katika kufanya makosa ukasema hili dogo tu, hili dogo, hili dogo, hujui lipi litakuangamiza. Kwa hiyo azinduke mtu mwenye tabia ya kufanya makosa, na kuzinduka kwake azingatie siku ambayo watu watakuwa wamefufuliwa. Walipewa kipindi kidogo cha maisha ya dunia kwa mtihani. Siku ya kufufuliwa ndo kwenda kupewa matokeo ya mtihani. Kwa hiyo wasilisahau hili jambo, wajitayarishe nalo. Fa inna kitaba a'mali al-ashqiyai al-fujjari, wafahamu watu waliopo duniani leo, kumbukumbu za maandiko ya amali za watu waovu, la fi makanin dayiqin, zinawekwa kwenye mahala finyu, fi asfali safilin, kwenye darakati za chini katika darakati za motoni. Wama adraka ma sijinu, na kitu gani kitakufahamisha nini sijini? Istifhamun litadhimi, hili suala linamtaka yule anayeulizwa au aone hili jambo ni kubwa, kumbe nisilidharau kihivyo. Watahwili, halafu hili jambo linatisha, nisijiaminishe nalo. Yani maana yake, hal taalamu ma huwa sijin, hivi tuseme unajua nini sijin? Kwa mujibu wa aya ni kwamba sisi binadamu tupo hapa duniani kuanzia siku mtu anapopata wadhifa wa taklifu, baligh, aqil, mambo yake yanaandikwa, mazuri yake na mabaya yake, na matokeo ya utendaji wetu yatakuwa ni moja katika sehemu mbili: ukipatia unaenda janna, ukikosea unaenda jahannam. Huku kwenye moto na kwenye pepo kote kuna mafolda yetu, kila mtu ana mafolda mawili. Sisi tulio hai hapa, kila mtu ana mafolda mawili. Kwenye mafolda haya munawekwa faili zako za amali unazotenda. Bahati nzuri ni kwamba zimegawiwa. Amali zako njema zote unazozifanya leo zinawekwa kwenye folda maalum la mema tu, hilo liko kwenye Iliyin, na Iliyin mahala pake peponi. Na amali zako zote mbaya na makosa unayojifanyia yanawekwa kwenye folder au file special kwenye Sijin, na Sijin mahala pake ni motoni. Kwa hiyo kila mtu ana jina huku na huku. Kwenye masjala ya huku unajulikanwa na kwenye masjala ya huku unajulikanwa. Mazuri yako yote yanatunzwa mahala mbali na mabaya yako yote yanatunzwa mahala mbali. Compilation ya hizi kumbukumbu itakuja kufanywa hiyo siku utakayopewa kitabu chako. Hicho kitabu utachopewa kwenye mauqiful qiyama, iqra kitabaka kafa binafsika alyawma alaika hasiba, ni kumbukumbu za matendo yako mwenyewe, na utakuwa keen enough kukumbuka kila ulilolifanya. Maana tukifufuliwa akili zetu zitakuwa full charged, unafahamu kila kitu, hupingi, hubishi kitu. Sasa hapa Allah anasema tuzinduke, tufahamu kwamba hapo hayapiti bure tunayoyafanya hapa, yanahifadhiwa kwa maandishi na kumbukumbu zinatunzwa mahala hafiki mtu. Kesi zetu za mahakama hizi Kubwa za rufaa za mkoa za wapi, unaweza ukatumia pesa ukamtuma mtu akaibe faili, ukasikia faili halionekani, jalada la kesi limepotea. Lakini huko kwa Allah hakuna mtundu anayeweza kufanya hiyo kitu. Umesikia? Hawezi mtu kwenda sijini akaiba faili, wala hawezi kwenda kwenye iliyin kwa sababu kakuchukia, anataka akutose, akaiba faili la mema yako. Kwa hiyo mtu azinduke, yule mwenye imani. Asiyeamini basi, maana wengine waamini wote uongo haya. Sasa anayeamini ndo anayeulizwa, hivi hafahamu mpaka leo kwamba kuna siku atasimama mbele ya Mola wake kwa ajili ya hesabu? Kalla, zindukeni basi. Inna kitaba alfujari, hakika ya maandishi kumbukumbu ya maovu ya kila mtendaji maovu, la fi sijin, zinawekwa katika sijin. Wama adraka ma sijinu, na kitu gani kitakufahamisha ufahamu nini sijin? Istifhamu litadhimi watahwili, ilo swala linakufanya wewe uhisi ili jambo ni kubwa, alafu linatisha. Allah anakuuliza hal taalamu ma huwa sijin, tuseme unajua nini sijin? Kama unajua, kama hujui. Kitabu marqumun, hichi ni kitabu huwa mnawekwa kumbukumbu ndani yake. Marqumun, kina nembo juu, kimeandikwa, na kila kitabu kina jina la muhusika, huyu fulani ibni fulani, mambo yake yote yanahifadhiwa humu. Huwa kitabu maktubun karakmi, ni kitabu kinachoandikwa na kama kwamba kimewekwa nembo maalum ya kutambulisha hichi ni kitabu gani, kinahusu nini. Karakmi fi thaubi, kama zile printings zinazowekwa kwenye nguo, michoro, maua kwenye kitambaa, na daftari hilo nalo limeandikwa. La yunsa wala yumha, kinachoingizwa kwenye daftari hilo hakisahauliwi wala hakifutwi. Hata ukisikia Allah atakufutieni dhambi zenu, hachukui raba akafuta alipoandika. Kufuta kwake makosa ya mtu ni kama tunavyofutiwa kesi mahakamani. Hizi mahakama zetu, mahakama jamhuri imeona haina haja ya kuendelea na shauri hili, jaji anaandika andika, mshtakiwa uko huru. Pale askari magereza hakuchukui tena, jaji kishasema uko huru, huyo unaondoka unaenda zako. Lakini kilichoandikwa kwenye mafaili kiko vile vile, na kumbukumbu za mahakama haziteketezwi kwa muda mrefu, zinahifadhiwa. Uje uteleze, urudie tena kosa lile lile baada ya wiki 2 au mwezi au miaka 2. Wakivuta kumbukumbu, huyu si alishakuja hapa kwa shauri hili hili, anaonyesha ni mkoseaji mzoefu, si wale kufutia shtaka. Lakini ukienda tena ukiakanyaga, kumbukumbu zao zipo, watazisoma. Kwa hiyo na Allah naye kaweka maeneo ambayo sisi hapa tunatenda, kila tunalolitenda linahifadhiwa kwa maandishi. La yunsa, hakisahauliwi chochote kinachoandikwa humo, wala yumha, wala hakifutwi chochote kinachoandikwa humo. Athbatat fihi a'malahum asharira, kwenye daftari hilo zinaandikwa amali zao mbaya. Kwenye sijini hilo ni taarifa mbaya tumo. Athbatat fihi, zinathibiti kwenye daftari hilo amalahum sharira, amali zao mbaya za shari. Qala Ibn Kathir, amesema Ibn Kathir, sijinun, neno hili sijin maakhudhun min assijni, limechukuliwa kutokana na neno asijnu, wa huwa dhiqu, na sijnu maana yake ni dhiki, mahala pa dhiki, finyu, ndo maana yake. Hata gereza ndo linaitwa sijnu. Kama hapa unasema naenda zangu Makunduchi, kule huna pa kutembea, labda futi 11 futi 8 ndo unatembea. Ukifunguliwa kutoka kwenye selo, basi mahala ambapo unaweza kujidai hapafiki futi 14.
Na pengine unakaa katika hali hiyo mahabusu, hujashtakiwa, hujafungwa, au ni mfungwa kwa miaka kadhaa, 8, 10, wengine 80. Sijini ni mahala pa dhiki. Kwa hiyo hili neno linaonyesha kwamba huko kwenye dhiki, kwa watu ambao wanaishi duniani kwa maisha ya kuwapeleka kwenye dhiki, kumbukumbu zao ndo zinatunzwa huko. Sasa mwingine rekodi zake huko ndo ziko nyingi zaidi kuliko huko kwenye njema. Huko kwenye mabaya never miss, kila siku mnaandikwa ripoti zake, lakini kwenye mema nadra tu itokezee kafanya jema fulani. Kwa hiyo sijni maana yake huwa dhiqu, ni dhiki. Walamma kana masira alfujari ila jahannam, na kwa sababu mafikio ya watu waovu ni kwenye moto wa Jahannam. Wa hiya asfali safilin, na mahala hapo ni chini kabisa. Wa hiya tajmau dhiqa wasuful, motoni kuna kusanya vitu viwili vibaya, ni dhiki, mahala finyu, alafu chini shimoni. Pana mambo mawili mabaya, adhiqu wasuful. Kwanza mahala penyewe ni finyu, alafu chini sio juu, utambi huko. Akhbara taala, anatuhabarisha Allah mtukufu, annahu kitabu marqumun, Sijjin ni kitabu kilichowekwa nembo, kina alama, kinaandikwa. Maktubun mafrughun minhu, ni kitabu ambacho huwa mnaandikwa hizo kumbukumbu za kila mtu, alafu kikishaandikwa kilichoandikwa kinabaki kama kilivyo, hakiingiliwi kati na mwingine yoyote. Hawafiki watu wafujo humo kwenda kubadilisha matokeo. La yuzadu fihi, akishaandikiwa mtu kumbukumbu yake haizidishwi hiyo, inabaki kama ilivyo. La yuzadu fihi ahadun, hakuna yoyote kwenye kumbukumbu zake atakayezidishiwa jambo halimuhusu. Wala yunqasu minhu ahadun, wala hakuna atakayepunguziwa hata mmoja, kwamba yashakuwa mengi, hebu mpunguzieni kidogo. Hafiki yoyote kwenda kufanya marekebisho. Wailun yaumaidhin lilmukadhibina, adhabu kali siku hiyo ya Kiyama itathibiti kwa wale ambao taarifa hizi hawaziamini, wanazikadhibisha. Wailun yaumaidhin lilmukadhibina, adhabu kali itathibiti huko kwenye Kiyama kwa wale ambao wanapewa taarifa lakini wanakadhibisha, hawaamini amini hivi. Halakun wa damarun lilmukadhibin, kuangamia na kuteketea kutathibiti kwa wale ambao wanakadhibisha. Alladhina yukadhibuna biyaumiddin, ni wale ambao wanaambiwa kuna siku ya malipo lakini wanajifanya hamnazo, wanakataa, wanasema hakuna hicho kitu. Yukadhibuna biyaumiddin, wataadhibiwa sana watu ambao wameambiwa wajiandae na siku ya malipo, hicho cha kwenda kulipwa hawakufanya katika kizuri, na kile walichoambiwa watahadhari katika kibaya hawakuacha, wakasema kamwe hakuna kufufuliwa, hakuna kiama, hakuna chochote, maisha ndo haya haya tu. Hawa wanaziaridhia nafsi zao kwenye adhabu, adhabu kali siku hiyo kwa wakadhibishaji. Alladhina yukadhibuna biyaumi dini, yani yukadhibuna biyaumi lhisabi waljazai. Wameshapewa taarifa tangu wako duniani wajiandae, lakini badala ya kujiandaa wanaikadhibisha hiyo siku ya hisabu na malipo, wanasema hakuna kitu. Kwa hiyo wanafanya watakavyo. Wama yukadhibu bihi, na hakuna anayeikadhibisha siku ya malipo illa kullu mu'tadin athimin, isipokuwa kila mtu jeuri anayependa kufanya yale mambo ya dhambi. Lile analoambiwa hili dhambi halifai, hili haramu, anasema haramu mangapi yanafanywa bwana, sote tuwe wema, huo moto utapata nini? Sasa yeye keshajiaridhia awe mtu wa motoni. Wama yukadhibu bihi, haikadhibishi siku ya malipo ila isipokuwa kullu mu'tadin, kila mtu jeuri kapitiliza katika kuchupa mipaka, Athimin, anapenda yale mambo ya dhambi. Huyu ndo anayekataa kuwa hakuna malipo, anajisikia yuko huru kufanya chochote ambacho kiko ndani ya uwezekano wake. Wama yukadhibu biyaumi lhisabi waljazai, hakuna anayekadhibisha siku ya hisabu na malipo, illa kullu mutajawizi lhaddi, isipokuwa kila mtu aliyepitiliza katika kuchupa mipaka, fil kufri wadhalali, katika kukufuru, kupingapinga, kukataa kataa mambo ya akhera, na akakataa kufata muongozo wa Mola wake, akafata miongozo ya upotovu. Huyu ndo anayekanusha siku ya malipo. Mubalighun fil asyani wa tughyani, mtu aliyepitiliza mipaka katika kumuasi Mola wake na akatoka katika utaratibu wa dini, akawa ni aliyeasi. Kathirul athami, mtu mwenye kufanya dhambi sana, huyu ndo haamini siku ya malipo. Kathirul athami, mtendaji dhambi sana. Thumma wadaha min ijramihi faqala, halafu aya ifuatayo Allah akafafanua makosa ya mtu asiyeamini kiyama, akasema hivi, kamfafanua mtu wa aina hii ni huyu, idha tutla alaihi ayatuna, aya zetu tumempelekea. Akisomewa mtu kama huyu aya zetu hizo za kumhofisha, za kumhamasisha kufanya kheri, anasomewa zote, afanye kheri, aache shari, lakini hata hizo aya haziamini. Idha tutla alaihi ayatuna, mtu kama huyu akisomewa aya zetu, qala asatiru lawalin, husema it's nothing but the ancient stories, hizi hadithi za watu wa kale tu, walipokuwa ushashiba wanatishana, walivyokuwa wanalea watoto wao wawatii, wasifanyie wasivyotaka. Hakuna maneno ya Mungu, hakuna kiama, hakuna chochote. Aya anasomewa haziamini. Qala, husema asatirul awwalin, hii ni mistari, maandiko ya watu wa zamani. Kwa hiyo watu wanasoma vitabu vya kale, alafu tunaambizana ati kasema Mungu, kasema Mungu. Hamna kitu bwana, si kweli. Idha tuliyat alaihi ayatul Qur'ani, mtu ambaye haamini siku ya malipo anaposomewa aya za Qur'ani, annatiqatu bihusuli lbathi waljazai, zenye kutoa hoja na dalili kwamba kufufuliwa kupo na watu watalipwa kwa wanayoyafanya hapa duniani. Anasomewa mtu, lakini akizisikia hizo aya zinazoongelea hayo, qala anha, huyu mtu husema kuhusiana na aya hizo, hadhihi hikayatun wa khurafatul awaili, hizi ni hikaya, simulizi, hadithi zile za paukwa pakawa. Wa khurafati alawail ni maandiko tu yasiyo na mashiko ya watu wa zamani. Wewe unaamini haya? Unaamini hili? Unakubali hili? Watu walioendelea. Hikayatun wa khurafatul awaili ni hikaya na mambo ya ovyo ya watu wa zamani, hayana mashiko haya. Sataruha, wameandika au wameandikisha. Wazakhrafuha, wakayapambapamba. Fi kutubihim, kwenye vitabu vyao. Maandiko ya watu wa zamani. Nyinyi wakati huu wa maendeleo bado mnanukuu maneno ya watu wa kale tu. Kala, sivyo hivyo, acheni hiyo tabia. Lakini hawawezi kuacha. Bal kala, hivyo sivyo. Bal, lakini wanafanya hivyo kwa sababu rana ala qulubihim ma kanu yaksibun, yameshaotesha kutu juu ya nyoyo zao yale mambo ambayo kwa muda mrefu wameyachuma. Rana ala qulubihim, yameotesha kutu juu ya nyoyo zao, ma kanu yaksibun, yale waliokuwa kwa muda mrefu wanayachuma. Arranu ni kama rusting hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, inna hadhihi alquluba la tasdau kama yasdau alhadida, kama yasdau alhadid, hizi nyoyo zetu hizi huwa zinafanya kutu kama kinavyofanya kutu chuma. Nyoyo zina rust kama kinavyo rust chuma. Qalu, masahaba wakamuuliza, fama jalauha ya Rasulallah, chuma tunaweza tukakichoma moto, tunaweza tukakichuna, tunaweza tukafanya hivi, tukamwagia acid, tukasafisha. Nyoyo je, zikiota kutu dawa yake nini? Tunazitreat vipi? Qala, Mtume akasema, kathratu dhikri llahi wa tilawati lquran, dawa ya nyoyo zilizokufa au zilizoota kutu ni kukithirisha wenye nyoyo hizo kumtaja sana Allah kwa majina yake, huku ukizingatia maana yake, na kusoma sana Qur'an na huku unafahamu maana yake. Ukiifahamu Qur'ani na ukafahamu majina ya Allah ukayaweka uzito katika moyo wako, yanakurekebisha moyo, unahuika taratibu. Ukishindwa, yani huo moyo ndo unakuwa totally dead, hautibiki tena. Kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksibun, ai liyartadaa hadha alfajir, mtu mwovu kama huyu hebu azinduke, asishupalie tu maovu, hiyo ni hasara kwake mwenyewe. Liyartadaa hadha alfajir, mwovu kama huyu hebu azinduke, an dhalika alqauli albatil, aachane na kusema maneno ya batil kama hayo, maneno ya Allah Qur'ani, ukasema hadithi za watu wa kale. Ufedhuli huo akome mtu asifanye hivyo. Falaisa alquranu asatiru alawwalin, Qur'ani si maneno ya hikaya za watu wa zamani. Bal ghatta ala qulubihim, lakini wanaosema maneno haya zimeotesha kutu kwenye nyoyo zao, makasabu, amali zao walizozichuma, minadhunubi, katika madhambi ya mara kwa mara, mara kafanya hili, mara kafanya hili, moyo unakufa. Fatumisa basairuhum, kwa hiyo ule uwezo wa moyo wa kuona na kuzingatia umefutika, nyoyo zinakuwa hazifanyi kazi tena. Yani hizo components zilizoumbiwa ndani ya mwili wa mtu zinakuwa hazifanyi kazi, umezichosha. Fasaru, kwa hiyo wenye nyoyo zilizokufa kiasi hicho wamekuwa la yaarifuna rushda, hawaufahamu tena uongofu, hawaielewi tena haki, hawafahamu makosa, wao mambo yote wanachukulia kawaida. La yaarifuna rushda min alghayyi, hawawezi kutofautisha uongofu na upotofu, kwa sababu nyoyo zinazo uwezo wa kupambanua hayo zimekufa. Qala almufassiruna, wanasema wanawachuoni wa tafsiri, arranu, neno hili ran huwa dhambu ala dhambi, ni mtu kufululiza makosa. Kafanya leo dhambi, kesho anarudia tena ile ile, kesho kutwa anaongeza na nyingine, alafu anazidumisha, zinapandiana tu dhambi juu ya dhambi, hamna toba wala istighfari wala kusema la, naenda kubaya nijirekebishe. Anaishi maisha ya kufululisha makosa tu. Haya ndo yanayoua moyo. Hata yusawida alqalba, mfululizo wa madhambi unaufanya moyo kuwa mweusi, na ukishakuwa mweusi, ukishakuwa coated juu na weusi, hauwezi tena kufunction vizuri. Kalla, hivyo sivyo. Innahum an rabbihim yaumaidhin lamahjubun, watakaokwenda kwa Mola wao nyoyo wameziharibu kama hivi. Innahum, hakika ya watu hawa, an rabbihim yaumaidhin lamahjubun, watawekewa hijabu, watazuiwa kuonana na Mola wao. Hapa kama unaweka appointment uonane na rais ukawekewa ngumu, unajisikiaje? Sasa siku hiyo Mola wako hataki taarifa zako, hataki kuongea na wewe, hataki kukutizama kwa kheri hata moja. Sio kwamba hakuoni, atakuona, lakini atakuhukumu kwa ulivyo, na usitegemee kwake rehema yoyote. Ndo maana yake unazuiwa kuonana naye. Kalla innahum an rabbihim yaumaidhin lamahjubun, watakaokwenda wamejidestroy kama hivi watazuiwa siku hiyo kuonana na Mola wao. Liyartada haulai lmukadhibun, hebu wazinduke hawa wakadhibishaji, an ghayihim wa dhalalihim, Waachane na kudanganyika kwao na kupotea kwao. Fahum fil akhirati mahjubun, hawa akhira watakwenda kuwekewa hijabu, ni kama pazia hivi. Arruyati lmaula, watazuiwa kumuona Mola jalla waala mwenye utukufu na cheo cha juu. Fala yaraunahu, hawatomuona, hawatopata fursa ya kujitetea, kuomba msamaha, kufanya chochote. Hayo mambo, fursa hizo walipewa hapa, mpaka muda umeisha, mauti yakawakuta, hawakuzitumia. Wakishaondoka vibaya hapa, kinachoendelea huko ni shari tupu. Qala Shafiiyu, amesema mwanawachuoni huyu Shafii, Imam Shafii. Wa fi hadhihi alayati, Imam Shafii anasema kwenye aya hii dalilun ala anna almu'minina yarawnahu azza wa jalla. Aya hii inaonyesha kuwa ni dalili kwamba waumini watakwenda kumuona Allah mwenye nguvu na utukufu. Waqala Malikun, na Imamu Malik naye amesema lamma hujiba a'dauhu, wakati wale maadui zake Allah wamewekewa hijabu wasimuone, falam yarauhu, kwa hiyo hawawezi kumuona. Tajalla liauliyaihi hata raauhu, atajielekeza atakavyotaka mwenyewe kwa wale waliomfuata mawalii wake wamuone atakavyotaka yeye kuonekana. Thumma innahum lasalul jahim, halafu hawa ambao duniani walikuwa kazi kukadhibisha tu, wakishamaliza kukaa kwenye muda wa maukifu, wakisomewa mashtaka yao, halafu wanapelekwa moja kwa moja kwenye moto wa jahim. Thumma innahum lasalul jahim, kisha hakika hawa watu watawasilishwa kwenye moto wa jahim. Yani thumma innahum ma'al hirmani, watu hawa pamoja na kuharamishiwa kumwona Allah, ma'al hirmani an ru'yati rahmani, pamoja na kule kuharamishiwa kumwona Rahmani, la dakhilu ljahima, wallahi wataingizwa kwenye moto wa jahim. Wadhaiqu adhabaha alalim, na wataionja adhabu yake inayouma. Thumma yuqalu, kisha wakiingizwa motoni watakuwa na maneno wanaambiwa, hadha alladhi kuntum bihi tukadhibun, huu ndo ule moto ambao duniani mlikuwa mnakadhibisha, mnasema si kweli, hakuna, tunatishana, tunadanganyana, ndo huu ule moto wenyewe. Kwenye Suratu Turi Allah amesema wataambiwa hadhihi naru allati kuntum biha tukadhibun, huu ndo ule moto ambao duniani mlikuwa mnaukadhibisha. Afasihrun hadha am antum la tubsirun, je, mnaonaje leo hapa mmefanyiwa kiini macho, uchawi uchawi, si moto kweli? Au hamuoni kama huu ni moto? Sasa mumehukumiwa kuingia humu, islauha, ingieni humu, fasbiru au la tasbiru, kama mtavumilia au msivumilie, sawaun alaikum, ni sawa sawa kwenu. Innama tujzauna ma kuntum taamalun, leo mnalipwa kile ambacho duniani mlikuwa mmefanya, huzidishiwi hupunguziwi, kwa mujibu wa ulivyofanya ndivyo utakavyolipwa. Thumma taqulu lahum khazanatu jahannam, kesha wataambiwa watu hawa na malaika wa motoni, ala wajhi taqri'i wa tawbihi, kwa lugha ya kuwabeza na kuwaonyesha kwamba wameingia hatiani. Hadha aladhabu alladhi kuntum tukadhibuna bihi fi dunya, hii ndo ile adhabu ambayo mlipokuwa duniani mulikuwa mnaikadhibisha. Afasihrun hadha am antum la tubsirun, je, huu ni uchawi kama mmefanyiwa mazingaumbwe au hamuoni kuwa huu ni moto? Kwa hiyo haya ndiyo yatakayowafika, na muda kwa kweli umesonga. Kwa leo tutaweka hapo, tutakuja kuondokea na aya inayofuata kwenye darsa ijayo insha Allahu taala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wailul lilmutaffifin, adhabu kali imeandaliwa kwa wapunjaji, wafanyabiashara wapunjaji. Alladhina, hawa ni watu ambao idhaktalu ala nnasi, wanapokwenda kununua wao kwa watu, yastaufuna, wanakuwa wako makini wapimiwe sawasawa, wao hawataki kupunjwa wala kudhulumiwa. Wa idha kaluhum, lakini wanapokuja kupima wao vipimo vya kaili vya ujazo, au wazanuhum, Au wanapopima wao vipimo vya wizani vya uzito, yukhsiruna, wao huwa wanapunguza punguza. Ala yadhunnu ulaika annahum mabuthun, tuseme ndo hawaamini hawa watu kuwa watafufuliwa. Liyaumin adhim, kwenye siku moja ambayo ni kubwa. Yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, siku ambayo watu wote watasimamishwa mbele ya Mola wa walimwengu. Kalla inna kitaba alfujari lafi sijjin, zindukeni mufahamu kwamba maandiko ya kumbukumbu za waovu yanatunzwa mahala maalum kwenye sijjin. Wama adraka ma sijjin, na kipi kitakujulisha ufahamu nini sijjin? Kitabu marqum, ni kitabu chenye nembo kinaandikwa. Wailun yaumaidhin lilmukadhibin, ole wao siku hiyo wale ambao hawaamini taarifa hizi, wanakadhibisha. Alladhina yukadhibuna biyaumiddin, ni wale ambao wanaambiwa kuna siku ya malipo, wao wanakadhibisha, wanasema si kweli. Aliyewaumba anawaambia ipo, wao wanasema hakuna. Wama yukadhibu bihi, na hakuna anayeikadhibisha hiyo siku, illa kullu mu'tadin athimin, isipokuwa kila mchupa mipaka anayetenda dhambi. Idha tutla alaihi ayatuna, anaposomewa aya zetu, qala asatiru lawalin, husema hizi ni hadithi za watu wa kale, hikaya za watu wa zamani. Kalla, sivyo hivyo. Barrana ala qulubihim, lakini yameotesha kutu juu ya nyoyo zao. Makanu yaksibun, yale waliokuwa wanayachuma. Kalla innahum an rabbihim yaumaidhin lamahjubun, waache hiyo tabia, hakika watu hawa siku hiyo watakwenda kuzuiliwa kuonana na Mola wao. Thumma innahum lasalu ljahim, alafu wataingizwa kwenye moto wa jahim. Thumma yuqalu hadha alladhi kuntum bihi tukadhibun, alafu wataambiwa huu ndo ule moto ambao duniani mlikuwa mnaukadhibisha, mnasema haupo haupo, ndo huu. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar waghfir lilmu'minina walmu'minati walmuslimina walmuslimat alahyai minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.